Tupate kwa muhtasari sana vichwa vya magazeti au magazeti leo yameamka na nini, magazeti ya Tanzania. Habari Leo Jumapili, gwiji la habari Tanzania, wanasema nafuu inakuja, anasema Samia. Ni kauli iliyotolewa kwenye tuzo za CTI, asema njia ipo nyeupe katika uwekezaji. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia Mbowe Mdee wahojiwa na Bunge. Lakini naona hapa kuna picha inaonyesha makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan akimkabidhi mshindi wa jumla tuzo za rais za mzalishaji bora viwanda kwa mwaka 2016 mwakilishi wa mkurugenzi mkuu wa kampuni ya bia Tanzania TBL Davis Deogratias. Hayo ni Habari Leo. Lakini katika Nipashe, ukata unavyoliza bunge kikatili, baadhi usafiri mashangingi tupa kule, wageukia mabasi, wengine waacha nyumba, hoteli, gesi bei poa. Ukiona hapa kuna orodha ya vitu ambavyo vimewekwa na gazeti hili. Kuna kupungua wageni bungeni, kuna usafiri, wasahau kuwa ATM majimboni, misosi utata, posho kilio. Lakini pia kuna habari inasema maswali magumu Roma Mkatoliki, Kamanda Sirro afunguka, ni katika ukurasa wa 3. Wamiliki viwanda wapata neema, ni katika ukurasa wa 2 gazeti la Nipashe. Mtanzania wanasema sarakasi sakata la Roma Mkatoliki kupatikana kwake kwa zua maswali mazito, aidi kueleza kila kitu kesho ndani. Balozi afunguka unyanyasaji wa wasichana wa Kitanzania Oman. Lakini pia ninaona kuna habari ambayo inamwelezea mbunge wa Mtama kilia baada ya kutakiwa apite kwenye migongo ya wanawake waliolala chini wakati akielekea jukwani kuhutubia wanawake wa jimbo hilo jana. Mbowe Mdee wafichua walichoojiwa kwa saa 2 katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mtanzania. Mzalendo nasema Sirro atangaza kiama wauza CD za kigaidi, awataka waziteketeze haraka. Mbowe Mdee wawekwa kiti moto kufuatia tuhuma za utovu wa nidhamu, kila moja aojiwa kwa saa 1. Mvua saa 6 azua balaa Bukoba. Naona kuna picha hapa zinaonesha mvua ambavyo imenyesha huko mkoani Kagera. Mama Sheina washauri wa jasiriamali, gazeti hili ninaliweka pembeni kwa sasa. Namna na kwa muhtasari sana ndo magazeti ambavyo yamesema kwa leo. Labda baadaye kidogo tutakuja kuangalia na vichwa vingine vya magazeti.